Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera mwandishi ambaye anatizama kwa sasa. Mbungi bado inaendelea kupigwa. Dar es Salaam Young Africans wako mbele kwa magoli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club ambao wao ndio wageni wa timu wa mechi hii ya siku hii ya leo ya tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024. Langu jina ni Alex Mavindi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo huu wa leo ambao ni dabi ya Kariakoo inayopigwa katika jiji hili la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo dakika 45 za kwanza zimetamatika na Dar es Salaam Young Africans kuweza kutangulia kwa mabao 2-0, huku Simba Sports ikiweza kuruhusu goli kwa mkwaju wa penalty ambapo makosa yalitengenezwa ama yalisababishwa na Hussein Kazi, ambapo Aziz Ki bwana alikuwa akiweza kujaribu kuingia katika boksi la 18 la Simba Sports, huku akifanikiwa Hussein Kazi kuja kuokoa, lakini akashangaa ametenda ama amefanya makosa katika ndani ya boksi hilo na kuifanya Yanga kuweza kupata penalty, ambayo penalty hiyo ilipigwa na mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo, mtu pekee ambaye na mashuti hatari pale kunako Dar es Salaam Young Africans, ambapo Aziz Ki anajulikana kwa ubora wake, lakini na footwork yake ambayo ya mguu ambayo yuko nayo, akipiga mpira basi kama haujala vizuri unaweza ukashangaa unakwenda Muhimbili kwa ajili ya kuweza kutibiwa. Sasa Hussein Kazi akafanya makosa hayo ndani ya 18 ama ya box lao na kuweza kuifanya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupiga penalty ambayo imepigwa na mtu mzima wa kuitwa Aziz Ki. Sasa penalty hiyo Aziz Ki bwana alipata na kuweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans goli moja, ambapo hapo ilikuwa ni dakika ya 20 tu. Dakika 20 zilitosha pekee kuweza kwa Young Africans kuweza kuandika goli lao la kwanza hilo, huku mpira ukaendelea na Simba Sports ikiwa haielewi ni kitu gani cha kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kurudisha goli hilo. Wamejaribu kufanya kila namna, wamejaribu kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia Dar es Salaam Young Africans, lakini huku wao wakitengeneza nafasi, lakini unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, dakika hizi 45 za kwanza bahati haikuwa ya kwao. Ndipo ambapo dakika ya 38 mtu mzima kuitwa Joseph Guede, ambapo wachezaji wa Simba kama walidhani jamaa ameotea hivi wakatulia, kumbe jamaa hajaotea, yuko katika right position, ambapo ilibakia yeye Joseph Guede na kipa Ayub Lakred. Joseph Guede afanya nini zaidi ya kumpiga chenga Ayub Lakred na kuweza kutumbukiza mpira kunako nyavu. Ana Guede bwana kuweza kuiandikia Dar es Salaam Young Africans bao la pili kunako dakika ya 38. Kwa hiyo magoli hayo mawili yamesimama na kuweza kuhakikisha kwamba dakika 45 zimepita ama zimefika na wao kuwa mbele kwa magoli 2-0, huku Simba Sports ikiwa inafikiria, huku Simba Sports ikiwa inawaza ni wapi ambapo imetenda makosa hayo, ambapo ikawaacha Dar es Salaam Young Africans kuweza kufanya kile ambacho wamekifanya na kuadhibu vikali na kuweza kuhakikisha wanakuwa mbele ya magoli 2-0 hadi dakika 45 zinafika, hadi refa Arajiga anapiga filimbi yake ama anakipuliza kipenga chake kile, dakika 45 ubao bado unasoma 2-0, kitu ambacho kocha Abdelhak Benchikha anawaza afanye nini, na mara baada ya dakika 45 kuisha akaonekana kuweza kuwahi katika chumba cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuweza kusemezana na wachezaji wake, kuweza kuwaambia ni kitu gani ambacho wamekifanya na ni sehemu gani ambapo wanafanya makosa na Yanga kuweza kuyatumia makosa hayo. Hizi ni dakika 45 za Kipindi cha kwanza. Langu jina ni Alex Mavindi, ambaye nikaona nikusogezee kile ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Je, dakika 45 za kipindi cha pili Abdelhak Benchikha ataweza kubana ama ataweza kuzigundua ama kuziotea mbinu za mtu mzima kuitwa Gamondi? Wote hatufahamu. Endelea kufuatilia Kamera Mwandishi ili tuweze kujuza dakika 45 za pili zitakwenda kuamua nini katika dabi hii ya siku ya leo tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024, ambapo ni marudiano, ambapo awali waliweza kucheza Novemba 5 mwaka jana 2023, huku Dar es Salaam Young Africans ikibuka na ushindi wa magoli 5-1. Sasa leo ni vipi? Je, watakwenda kuibuka tena kwa ushindi wa magoli mengi ama ushindi mnono? Bado dakika 45 zitaeleza. Endelea kufuatilia Kamera Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, asante na kwaheri.